الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الأول الذي ليس قبله شيء والآخر الذي ليس بعده شيء والظاهر الذي ليس فوقه شيء والباطن الذي ليس دونه شيء وهو بكل شيء عليم. واشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo insha Allahu taala tutakumbushana maudhu inayoshikamana na maudhu tuliyoizungumza katika wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulizungumzia sampuli za hofu, tukasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani suratu Zumar akamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, alaysa Allahu bikafin abdahu wa yukhawifunaka billadhina min dunihi wa man yudlilillahu fama lahu min had wa man yahdi Allahu fama lahu min mudhill alaysa Allahu bi'azizin dhintiqam. Tukashikanisha aya hii na aya ambayo Mwenyezi Mungu aliwaambia masahaba baada ya kutishiwa na marafiki za mashaitan, innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Hawa walioleta maneno ya kwamba mumezungukwa nyinyi waogopeni, yalikuwa ni maneno yanatokamana na shaitan. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawaambia masahaba, basi msiwaogope wao, niogopeni mimi ikiwa nyinyi kweli muna imani. Leo ndugu zangu wa Islam, tunazungumzia manzilatul khawfu min Allah, daraja ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Si daraja ndogo, ni daraja kubwa, ni daraja ya manabii anbiya, ni daraja ya auliya, vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Khauf ni daraja ya watu ambao ni wema, as-salihin, na hofu ni daraja kubwa ambayo hawaipati wengine isipokuwa waumini. Allahumma ja'alna minhum. Ndugu zangu wa Islam, al-khawfu min Allah, kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alamatul sihhatul iman, ni alama ya kusihi kwa imani ya kweli, na kuondoka hofu ndani ya nyoyo za waumini basi ni dalili ya watu kuondokewa na imani, na hii ni hatari kubwa sana. Laqad waradat, hakika ndugu zangu wa Islamu, imekuja alfadhul khawfu, neno hili ambalo twalizungumza la khawfu, walwajilu, na vile vile neno la wajila, walkhashyatu warahaba Fil Qur'ani al-Karim. Maneno haya yote yamekuja ndani ya Qur'ani tukufu. Wa hiya alfadhun mutaqaraba fi ma'na. Wanasema wanavyoni maneno haya yote ambao tuliyoyataja hapa, alkhawfu walwajila walkhashya warahaba, ni maneno ambayo yanakaribiana katika maana. Labda tupige mfano moja baada ya moja ili tupate kuweka akili zetu sawa, tuweze kuifahamu maana ya khutba hii ambayo tunaizungumza hapa. Allah subhanahu wa ta'ala, unapofungua katika suratu Sajda aya ya mwanzo tuliyoisoma katika khutba hii, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, tatajafa junubuhum anil madaji'i. Wanasifiwa watu wema, wanasifiwa wacha Mungu. Ni watu aina gani? Tatajafa junubuhum anil madaji'i, mbavu zao huenuka katika vitanda vyao, mbavu zao huachana katika vitanda vyao. Kwa maana ya kuwa mtu anayeinuka wakati wa usiku kwa ajili ya kufanya ibada. Allah anasema yad'una rabbahum khawfan wa tam'a, wanainuka wakati wa usiku, wanaacha vitanda vyao vizuri hawa waumini na wacha Mungu kwa ajili ya kumuomba Mola wao, tena khaufan, wakihofia ghadhabu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tamaa, na wakitarajia rehma ya Mwenyezi Mungu na thawabu kutokamana na yale ambayo wamekusudia kuyafanya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na hao wacha Mungu kutokamana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyowapa. Mwenyezi Mungu amewaneemesha kwa neema mbalimbali, wakawa wao wanatoa kuwapa watu wanaohitajia. Likaja neno hofu ndani ya aya hii kwamba wacha Mungu wanafanya ibada zao, lakini hapo hapo wanakuwa na hofu na tamaa. Taban wanavyuoni wanasema almu'minu yaishu baina alkhawfi warraja, mu'min anaishi baina ya hofu na matarajio, hawezi kuwa na matarajio moja kwa moja kama tutakavyoeleza ndani ya khutba hii. Neno la pili tukasema alwajila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu waumini vile vile aliposema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli ni wale ambao pindi anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zinafanya kicho, wanaogopa aliyetajwa ni Mola ambaye amenyanyua mbingu saba pasina kuwa na nguzo. Likaja neno la wajila ambapo vile vile ina maana ya hofu, lakini hofu ina daraja kubwa sana. Likaja neno la khashia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Fatir aya ya 28 akatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Kwa hakika wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ibadihi, katika waja wake, alulama ni wale ambao ni wajuzi, wanaweza kutambua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakamshukuru na wakamwamini na wakawa ni wenye kumtii na kumuogopa. Likaja neno hili tena, ndugu zangu wa Islam, kuonyesha kwamba alladhina yakhafuna Allaha fi dunya, wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu hapa duniani, saufa yakununa, wao watakuwa watu hawa aminina ghaira khaifina yauma alqiyama. Wanaomuogopa Mwenyezi Mungu kikweli kweli hapa duniani, ndugu zangu wa Islam, ni watu ambao watakuwa wao ni aminina, wako kwenye salama, hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama. Na ndio Allah akatuambia, ala, kaeni mkijua ya kwamba inna awliya Allah, hakika vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la khawfun alaihim, watakuwa wao hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala watakuwa hawana huzuni. Vipenzi vya Allah nao ni wale wanaomwamini na wakawa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, tumeona maandiko haya, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituonyesha vilma vya kuonyesha kwamba wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu ndio watakaofaulu.
Walkhawfu ayuha alikhwa, na hofu ndugu zangu wa Islam, sifatun min sifati almu'min, ni sifa miongoni mwa sifa za waumini. Kuwa na hofu ni sifa ya wale ambao wana imani za kweli kweli. Wayuhramu, na vile vile hunyimwa, min hadhihi almanzila, daraja hii ya kuwa na hofu, man takhalla wa lam yatahalla bisifati almu'min. Nani anayenyimwa sifa hii ya hofu? Anayekoseshwa sifa hii ya hofu ni wale ambao takhalla, wameachana, walam yatahalla, na wala wasijipambe, bisifati almu'minu alabid, ya sifa ya wale waumini wa kweli. Kwa hivyo kila ambaye hana imani ndani ya moyo wake hawezi kuwa na hofu, na ndio sababu kule Mwenyezi Mungu alituambia kuwakumbusha masahaba, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, ikiwa muna imani kweli nyinyi mtamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo tunakuja kuteremka kuzungumza na kuwataja wale waliosifiwa na kujizungumza kwa ndimi zao ndani ya Qur'ani. Watu ambao ni wema ni kina nani? Ukifungua katika suratu Ad-Dahr ama suratul Insan, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Hii ni sifa ya kwanza ya watu ambao ni wema. Hawa ni wale ambao wanatimiza wajibu wao, wanatimiza ahadi zao, na si kwa ajili nyingine. Yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wakiiogopa siku ambayo shari yake itakuwa ni yenye kuenea kote na kwa watu wote. Kwa maana mimi nimeahidiana, mimi nina wajibu nataka kuufanya kwa ajili ya Allah, kwa hivyo naufanya wajibu huu si kwa ajili ya kuwaogopa watu, lakini nafanya wajibu huu nikiiogopa siku ambayo itakuwa ni ya shari kubwa itakayoenea na haitosaza hata mmoja, nayo ni siku ya Kiyama. Wayut'imuna at-ta'ama, na sifa za hao watu wema ni wale ambao yut'imuna at-ta'ama, wanawalisha watu chakula, ala hubbihi, pamoja na kuwa chakula hicho wanakipenda, miskinan wa yatiman wa asira, chakula hicho wanakitoa pamoja na kuwa nafsi zao kinakipenda chakula hicho, wanawalisha maskini. Maskini haji kwake akamwambia hukuona mtu mwingine mpaka mimi, la, anamsaidia maadamu anahitajia. Wayatiman, na haoni yatima isipokuwa atakuwa ni mwenye kumsaidia. Wa asiran, na wale wafungwa mateka ambao wako katika shida. Kwa hivyo watu wema kazi yao, pamoja na kuwa kuna vitu wanavipenda, lakini wanaona wawape watu ambao wanahitaji zaidi. Innama nut'imukum liwajhi llah, na huku wakijiambia nafsi zao kwamba sisi tunakulisheni chakula hiki liwajhi llah, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, la liajli sum'a wa riya. Hatuwalishi wala hatuwapi chakula kwa ajili ya kwamba tunataka tusifiwe sana au tusemwe kuwa sisi ni watoaji na walishaji sana. La, nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu nyinyi malipo wala shukurani. Kwa nini wanafanya haya yote? Mwenyezi Mungu anatoa jawabu au natija ya haya, inna nakhafu min rabbina, tumefanya haya kwa sababu sisi tunaogopa kwa Mola wetu. Kitu gani? Yauman abusan qamtarira, siku ambayo itakuwa ni ya shida na tabu, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku kubwa sana hiyo, ndugu zangu Waislamu. Haya matendo tunaoyafanya wewe unaona ni bure, lakini siku hiyo ndiyo utayakumbuka ndugu zangu Waislam. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadhratan wa surura, na Mwenyezi Mungu atawakutanisha na furaha kwa ajili ya ikhlasi yao katika kufanya matendo mazuri kama haya. Kwa hivyo kila unalolifanya jua ya kwamba Wewe Mwenyezi Mungu atakulipa, na ulifanye kwa ajili ya kumwogopa yeye, wala sio kwa ajili ya kuwaogopa watu. Ndugu zangu Waislam, mu'min wa kweli Allah subhanahu wa ta'ala hamuachi hivi hivi. Wanavuoni wanasema watawajja Allahu almu'minina tajan min aljaza, Allah atawavisha waumini wa kweli taji la malipo ambayo ni makubwa mno. Kina nani hao? Lilladhina yakhafunahu fi dunya wal akhirah, ni wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu hapa duniani na kesho akhira. Waja'alahum, kwa ajili ya kumhofu kwao Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawavisha taji. Taji linafasiriwa ni kwamba waja'alahum wirathata al-ardh, Allah atawarithisha ardhi hii. Innal ardha lillah yarithuha man yasha'u min ibadihi, ardhi hii ni ya Mwenyezi Mungu. Wacheni mipaka iliyowekwa na wazungu hawa. Ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, na akitaka ataturithisha sisi ardhi hii, tuwe sote tumetawala na hukumu Allah ifanye kazi. Lakini kosa liko wapi? Kwa nini hatutawalishwi ardhi hii tukapitisha hukumu Allah, tukawa sisi tunahukumiana kama kitabu kinavyotaka? Ndugu zangu Waislam, makafiri waliposhindwa na hujja na dalili na mitume, wakati walipokuwa wanafanya mujadala, makafiri walikuwa na azma mbaya, azma mbovu ya uadui na chuki. Allah anatupa habari hizi katika suratu Ibrahim. Anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waqala alladhina kafaru lirusulihim, wakasema wale waliokufuru kuwaambia mitume wao ambao wamekuja hawana neno jengine, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Kazi yao ilikuwa ni kuwaambia watu muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja, wala nyinyi hamuna mola mwingine asiyekuwa yeye. Hawa makafiri wakasimama kuwaambia mitume, na hata mtume alayhi salatu wassalam aliambiwa, wakawaambia ya kwamba lanukhrijannakum min ardina, nyinyi mkiendelea kutuambia maneno ya tauhid, basi tutakutoeni katika nchi yetu. Kwa ajili ya kuitangaza tauhid, mitume wanatangaziwa vita ya kutolewa katika nchi zao. Au lataudunna fi millatina, ikiwa mwataka salama regeeni katika mila yetu ya kuabudu masanamu na mambo mengineo. Mitume waliopita, hizi ndiyo habari kwa ajili ya kuitangaza dini, wakayapata haya. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna alivyozingirwa na wanafiki, yaquluna, walifikia kusema la irja'na ila almadina, tutakaporegea Madina, lanukhrijanna la'azzu minha al-adhal, yule ambaye ana nguvu atamtoa mnyonge. Kwa maana wanafiki ni wengi Madina, na Mtume Muhammad anaingia Madina, kwa hivyo watamtoa. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu, walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Nguvu, ushindi siku zote ni wa nani? Ni wa Allah, walirasulihi, na mtume wake, walilmu'minin, na waumini. Kwa hivyo waumini wako katika izz, wako katika izz. Lakini makosa yako wapi? Faauha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Baada ya mitume waliopita kupawa vitisho na wafuasi wao ya kwamba tutawatoa nyinyi katika nchi na miji, na kisha mukitaka muregee katika mila yetu ndiyo musalimike. Allah akawajibu, akawaletea wahyi mitume, akawaambia lanuhlikanna adh-dhalimin, hivi karibuni tutawaangamiza hawa madhalimu. Adhabu haiko mbali kwa hawa madhalimu. Tukishawaangamiza, Mwenyezi Mungu anasema wala nuskinannakumul ardha min ba'dihim, tutawamakinisheni na kuwatawalisheni na kuwawekeni vizuri katika ardhi hii baada ya kuondoka madhalimu. Hawa madhalimu ndio wamekuwa ni chanzo kikubwa cha watu kupata yani kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote twayazungumza, lakini natija na jawabu ni kwamba hatuwezi kuyapata haya. Mwenyezi Mungu anasema dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id.
Tutaupata ulimwengu huu tutakapokuwa sisi ni wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu bidhati kwa nafsi zetu. Ndugu zangu Waislamu, dhalika liman khafa maqami, haya yote watayapata wale watu ambao wanaogopa kusimamishwa mbele yangu, wa khafa wa'id, na wakaogopa maonyo yangu ambayo ninayatoa. Na ndiyo katika aya chungu nzima zikaja kwa mtiririko, Allah subhanahu wa ta'ala akasema waliman khafa maqama rabbih jannatan, na kwa kila ambaye anaogopa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atampa jannatani, mabustani mawili, pepo sampuli mbili. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ikiwa Allah ameahidi kwamba yule atakayeogopa kusimamishwa mbele ya mahakama yangu akaizuia nafsi yake hapa duniani na matamanio na maasiya, basi Mwenyezi Mungu atamlipa janna, ndiyo makazi yake. Atashindwa kuturithisha ardhi hii? Ndugu zangu Waislamu, Allah atamridhisha mja wake bustani mbili, pepo mbili. Atashindwa kutufanya sisi tuirithi ardhi hii? Ayuha al-ikhwa, hakika ndugu zangu Waislam, innal mu'mina as-sahiha, namalizia khutba hii, mu'min wa kweli huwa alladhi ya'malu fi dunya, ni yule ambaye anafanya matendo hapa duniani, wa ya'taqidu anna amalahu la yunjihi, anafanya matendo mengi lakini katika itikadi yake na imani yake kwamba haya ninayoyafanya si sababu ya mimi kuokoka na moto wa jahannam, wala si sababu ya mimi kuingia peponi. Innama alladhi yunjihi rahmatullahi ta'ala. Akawa mu'min wa kweli anaamini kwamba kitakachomuokoa yeye ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Na hii inashikana na maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliposema hakuna mmoja wenu atakayeingia peponi kwa ajili ya amali yake. Masahaba wakamwambia wala anta ya Rasulullah, ambia hata mimi, mpaka tufinikwe na rehma za Mwenyezi Mungu, illa an yataghammadani Allahu birahmati, mpaka tufinikwe na rehma ya Mwenyezi Mungu. Ina maana usije ukafanya amali ukajiona wewe umenyanyuka daraja na umefaulu. La, huenda katika amali yako hiyo kuna kosa dogo umelifanya, we hujui, lakini Mwenyezi Mungu ajua. Sema mja wangu yule ameinuka usiku ameswali, mchana ameswali, lakini maskini ana upungufu katika udhu wake, hakamilishi udhu wake maskini. We huna habari, huku wasifu watu alhamdulillah, mimi naswali bwana, sina neno, mimi natoa, sina neno, lakini kumbe wewe unatangaza sadaka zako, unaona uko katika khairi. Kwa hivyo mu'min wa kweli ni yule ambaye anaamini na kuitakidi ya kwamba amali yake haimfanyi kuwa yeye ataokoka, lakini kitakachomuokoa yeye na rehma ya Mwenyezi Mungu. Waqad jaa fi Tirmidhi rahimahullah an hadithin Aisha radhiyallahu anha qalat qultu ya Rasul Allah. Imam Tirmidhi rahimahullah kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha asema ya kwamba qultu ya Rasul Allah, nilimwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, qaulullahi ta'ala, kuhusu neno la Mwenyezi Mungu, wayutuna ma atau wa qulubuhum wajila, yani watu wale ambao wanatoa yale wanaoyatoa, wanafanya yale wanaoyafanya, wa qulubuhum wajilatun, na nyoyo zao zina hofu. Bibi Aisha amuuliza Mtume, ahuwa alladhi yazni, hawa ambao wanaofanya amali na huku wanaogopa ni wazinifu? Wayashrabu alkhamru, au ni wale wanaokunywa tembo? Wayasraq, na wakaiba? Sababu hawa ndio hufanya matendo kisha wakaogopa. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, la yabnata Siddiq, hii aya haikumaanisha kwamba wale wanaofanya matendo na nyoyo zao kuwa zinaogopa kwamba imekusudiwa wale walevi na wazinifu na wale ambao wanaiba. La, walakinahu la rajulun, lakini aya hii imekusudia mtu ambaye yasumu, anafunga, wayusalli, na anasali, wayatasaddaq, Na akawa anatoa sadaka, wayakhafu alla yuqbala minhu. Anafanya yote haya lakini ana hofu, hajui haya niliyoyafanya ya Allah atayakubali. Amehiji, anajiuliza Allah atanikubalia hija yangu hii? Hawaambii watu niiteni sasa mimi alhaji, narudi juzi kutoka hija, alhamdulillah. Lakini ana hofu kulingana na amali yake. Ndugu zangu Waislam, innal mu'mina, hakika mu'min wa kweli, kadhalika jamaa fi dunya ihsanan wa khashya. Mu'min namna atakavyoishi anakusanya mambo mawili, anakusanya ihsani, wema, ucha Mungu, na hapo hapo anakusanya khashia, yani hofu. Fakana jazauhu fil akhirah, na itakuwa jaza yake siku ya kiyama amnan wa amanan, atapata salama na amani. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ardh, na hapo atakuwa na pepo ambayo upana wake sawasawa mbingu na ardhi. Walmunafiqu walkafiru, na wanafiki na makafiri wamekusanya nini hao? Jamaa isaatan wa amanan. Makafiri na wanafiki pamoja na kufanya kwao mambo duniani wamekusanya vitu viwili. Kitu cha kwanza walichokusanya ni uovu, hawana kitu chengine isipokuwa ni uovu juu ya wengine. Wanafiki walikuwa hawana jengine juu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Makafiri wa zamani na waleo hawana kitu chengine isipokuwa ni uadui juu ya Waislamu. Jazauhuma, Mwenyezi Mungu anasema jaza yao hawa fil akhira, siku ya kiyama, khaufan, watakuwa na hofu, wa adhaban wa idtiraban, na watapata adhabu na babaiko. Wakati Waislamu wa kweli watakuwa wao hawana babaiko tangu Mwenyezi Mungu alipotoa roho zao mpaka wakafika mbele ya Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hii ndiyo hali ambayo watu watakuwa nayo. Misimamo yetu tutakayokuwa nayo, tusishike misimamo ya kisiasa na misimamo ya kuvutana, tushike msimamo wa kumwogopa Mwenyezi Mungu, tusimuogope yoyote mbele ya ibada. Tuwe na msimamo wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahil wahidul ahad al fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها إنك وليها ومولاها. ربنا أكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا. اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر المعتدين والظالمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.